Hapa. Yaani 2005 Mwalimu hakuwepo. Kwa hiyo Mkapa akaogopa yani. Muulize mwanangu Mbowe hapa. Yaani yule Kikwete ungeweza ukashangaa, angeweza akaja huku 2005. Lakini Mkapa akabadilisha sheria na vitaratibu vya CCM, akasema huyu itakuwa kimbunga, tukimwachia akaenda upande ule tutapeperushwa na sisi. Kwa hiyo akaruhusiwa mtandao. Unakumbuka eh? Sina bana, okay? Sasa ikaja 2015. Mtandao ukamegeka. Kilitokea nini? Ndio na sisi tulipata upenyo tena. Unanielewa? Yaani kila inapotokea mtafaruku kule sisi tunapata upenyo. Sio bana, okay? Kwa hiyo 2030 wanajipanga ikiwezekana, yani jamani tusingesogea mbele, lakini watabishana mpaka mwisho, lakini katiba iruhusu. Sio bana, okay? Kwa hiyo 2030 wanajipanga wasiwe na chama cha upinzani tena cha maana. Ndio maana kwenye vitongoji yani wanajaribu kufuta dhana ya CHADEMA kama chama kikuu cha upinzani, kama huna taarifa. Na mwakani watatamani kufanya hivyo kama tusipojipanga vizuri au tukijisambaratisha wenyewe. Hii ni kicheko changu cha Nyerere yani. Najicheka mwenyewe yani. Tukijisambaratisha wenyewe watasherehekea, watafanya vituko hiyo 2030, sio bana? Lakini tukitoka hapa, yoyote atakayekuwa amepita kwa taratibu za kiheshima za wazi, nani yoyote, nyie wazee kazi yenu itakuwa ni kumweleza wewe mwenzako yuko wapi, wewe acha hiyo, wewe twende pamoja, tunaelewana? Hiyo ndio ujumbe wangu, na nausema, na bahati nzuri na hawa jamaa wako hapa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwa na wafuata nyumbani kwao wakileta mambo ya ajabu ajabu. Yoyote atakayeshinda, yoyote atakayeshinda kwa haki, sio bana, okay? Asiwe na kiburi. Sawa bana? Na nyie washabiki huko, mara nyingi washabiki ndio hatari zaidi kuliko mtu mwenyewe. Kwa sababu washabiki ndio mnyie mnaompenda, yani kumtia kiburi huyo mnayemshabikia. Haitasaidia ukibomoa jahazi. Tutatawaliwa kama Sudani. Sudani walimuondoa al-Bashir, wanatawaliwa kijeshi kwa sababu hakuwa na chama kikuu cha upinzani. Na CCM wangetamani hiyo. Mimi nilitamani niliseme hilo alafu niondoke. Lakini bado kama sijafa nitaendelea kuwa mkorofi tu hapa. Hawa jamaa kati ya yote atakayekuwa tutaelewana tu. Lazima ili jahazi libaki pamoja. Nawashukuru sana.
Asante Mzee Lwaitama, na wakati wote anaweza kuondoka kwa sababu ana jukumu la kufanya na vijana huko. Sasa ni heshima yangu kumkaribisha makamu mwenyekiti atusalimie kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu uwasalimie wazee wenzako.
Na mimi ni mzee, kwa hiyo leo ni tarehe 13, sio? Wiki moja baada ya leo nitakuwa na miaka 58. Sijavuka hicho kimpaka tu. Mmebadilisha katiba. Wazee wenzangu, heri ya mwaka mpya kwa wale wote ambao hatujakutana. Na karibuni katika makao makuu ya chama chenu. Na mimi naomba wala nisiwapotezee muda, niwatakie kila la heri katika uchaguzi huu. Tuchague viongozi watakaotuongoza vema katika miaka 5 inayokuja. Tuchague viongozi kwa uchaguzi ulio huru, wa haki na wa wazi kama yanavyosema maneno ya katiba yetu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu na Mheshimiwa viongozi meza kuu, wazee wote, wazee, wazee, peoples, asanteni sana. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunafurahi sana, lakini pia tunawashukuru sana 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 viongozi wetu wawili wa kitaifa. Tunajua wana majukumu makubwa, Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe. Leo ni siku moja ambayo inaingiliana baina ya shughuli yetu na shughuli ya vijana. Kwa hivyo mwenyekiti wetu akitoka hapa ana safari nyingine. Kwa hivyo tumeona tumpe nafasi azungumze na sisi, atusalimie and then tumruhusu akaendelee na shughuli zake nyingine. Mwenyekiti tafadhali, karibu sana kwa sani yako.
Peoples. Wazee mnaonekana wazee wenzangu mmechoka. Peoples. CHADEMA. CHADEMA. Wazee.